Wakati kukiwa kuna hekaheka na sakata za dabi ya Kariakoo kujua huenda dabi hii itachezwa au itachezwa, Yanga wakisema wachezi, lakini Simba wenyewe wakiwa tayari kuchezwa kutokana na mechi hii iliahirishwa na bodi ya ligi pamoja na TFF kwa sababu ambazo zilisababishwa mwanzoni na timu ya Simba kusababishwa kuzuiliwa kufanya mazoezi. Leo taarifa mpya kutoka CAS zimetoka, yaani ni mahakama ya usuluhishi ya kimichezo ambazo zinaonekana kwamba Yanga wameshindwa. Kwa mujibu wa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kasumari Mtipa, kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika taarifa fulani ikihusiana na habari kutoka CAS, lakini kubwa akiwa na nyaraka pia kutoka CAS ambazo zimetumwa. Inasomeka hivi: Yanga Sports Club yaangukia pua CAS, dabi iko pale pale na haina kipengele, kipengele uje nacho wewe. Klabu ya Yanga Dar es Salaam imeshindwa kwenye kesi yake ya awali iliyofungua kwenye mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS. Yanga Sports kati ya kesi ya msingi iliyofungua dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba Sports imeomba kupewa alama 3 na mabao 3, lakini ikaomba CAS pia izuie tarehe ya dabi isipangwe mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, yaani ile ya kudai alama 3 na mabao 3 kwa walichosema Simba Sports waligomea mchezo tarehe 8 Machi 2025. Walalamikiwa Simba Sports, TFF na bodi ya ligi kwenye utetezi wao waliipinga Yanga Sports kufungua kesi CAS na kuzivuka mamlaka za TFF za kisheria. Kwenye hukumu ya CAS wamekubaliana na Simba Sports, TFF na bodi ya ligi kwamba wao CAS hawana mamlaka ya kuzuia kupangwa kwa tarehe ya dabi, lakini pia wamekubaliana na walalamikiwa kwamba wao CAS hawana pia nafasi ya kushughulikia jambo hili kabla halijapitia kwenye mamlaka za kisheria za TFF. Hivyo basi shauri la Yanga limepigwa chini na sasa TFF na bodi ya ligi wako huru kupanga tarehe ya dabi na itapangiwa kama kawaida. Kwa hukumu hii ya Yanga Sports wakigomea kucheza dabi itapopangwa, maana yake ni kwamba watapokonywa alama 15. Wako tayari kwa hilo? Msimamo wao ulikuwa hakuna kucheza hiyo mechi, lakini walikuwa wanategemea CAS ambako wamepigwa za uso tena, pamoja na lundo la mawakili walioorodheshwa huko CAS. Dabi haina kipengele, kipengele uje nacho wewe. Hayo ndio maneno ya Jemedari Saidi Kasumari kuhusiana na hiyo. So dabi ya Kariakoo iko pale pale. Anyway, Ayo TV inaendelea kuwatafuta watu wa upande wa Yanga waweze kuzungumzia msimamo wao mara baada ya taarifa hizi kutoka.